Mimi naomba niweke conclusion. Mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni mtu yoyote yule ambaye anamwakilisha Mungu mahali fulani. Maana yake ni kwamba huyo mtu yuko sehemu mbadala wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ukisikia mtumishi wa Mungu, maana yake tegemea kuona yale ambayo anayafanya ndio yale ambayo angeyafanya Mungu kama Mungu angekuwepo wapi? Kwenye hiyo sehemu aliyopo. Hiyo ndio maana ya nani? Ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni mtu yoyote yule anayemwakilisha Mungu mahali fulani, anayesimama badala ya Mungu mahali fulani. Kama watu wote tungekuwa tunajua maana ya mtumishi wa Mungu hii, maana hii ndio maana ya mtumishi wa Mungu. Mambo mengi maovu na mabaya yanayofanyika tusingeyafanya, kwa sababu ukitaka kufanya jambo lote baya unajiuliza, mimi ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Namwakilisha nani? Mungu. Je, Mungu angekuwa yuko hapa duniani ndio anataka kuhudumia watu, Mungu angesema ukitaka kuonana na mimi Mungu 200,000, Mungu angeweka kiingilio? Maana ya mtumishi wa Mungu ni nini? Ni mtu yoyote yule anayemwakilisha Mungu mahali fulani. Inaweza ikawa ni kwenye mambo ya kanisani au hata nje ya kanisani, lakini sehemu aliyopo huyo mtumishi wa Mungu amesimama pale badala ya nani? Ya Mungu. Kwa maana yake chochote anachokifanya, kama Mungu angekuwepo kwenye hilo eneo, angekuwa anakifanya hicho. Na maana akasema hivi, mambo mengi yanayoendelea leo kwenye huu ulimwengu, uchafu mwingi unaoendelea leo kwenye ulimwengu, wizi wote na utapeli unaoendelea kwenye ulimwengu, ni kwa sababu hao watu sio watumishi wa Mungu. Kwa sababu mtumishi wa Mungu anafanya kile ambacho Bwana wake amemwagiza. Yesu anasema hivi, sifanyi jambo lolote isipokuwa nimemwona Baba analifanya. Si ndio? Nani anasema? Ni Yesu. Na sisi watumishi wa Mungu hatupaswi kufanya jambo lolote isipokuwa tunajua Mungu angekuwepo hapa angelifanya hilo. Kwa hiyo kama tungekuwa na maana hii wote watumishi wa Mungu, maana yake kabla sijasema hivi kuniona mimi 200,000, natakiwa nijiulize hili swali, mimi ni nani? Namwakilisha nani? Maana yake nimesimama nafasi badala ya nani? Je, Mungu angekuwepo leo hapa angesema watu kuonana na mimi ni 500,000? Angesema watu kuonana na mimi 200,000? Mungu angesema hivyo? Mungu angesema hivyo? Kwa kama Mungu asingesema hivyo, mimi ambaye ni mwakilishi wa Mungu sipaswi kufanya hicho ambacho najua Mungu angekuwepo asingekifanya. Kwa hiyo sasa utagundua mambo mengi yanayoendelea kwa duniani, watu wanaotapeliwa hawajatapeliwa na watumishi wa Mungu, wametapeliwa na wahuni tu, matapeli tu kama matapeli wengine, sio watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anafanya kile ambacho ameagizwa na Bwana wake. Mtumishi ni mtumwa, anafanya alichotumwa na aliyemtuma ambaye ni nani? Ni Mungu. Kwa mimi natakiwa nifanye kile ambacho najua Mungu angekuwepo hapa angekufundisha. Mungu angekuwepo hapa angekwambia hivi, unaweza ukafanya vitu vikubwa. Yesu anasema hivi, amelala kwenye boti, wanamwamsha. Yesu anasema, kwa nini kuniamsha? Kwani kuwa na imani haba? Maana yake ni kwamba mlitakiwa mkemee ninyi wenyewe. Upepo ungefanyaje? Ungetulia. Kwa na mimi natakiwa nikwambie hivi, una uwezo wa kupokea muujiza wewe mwenyewe. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu angeifanya alivyokuwa hapa. Kwa mtumishi wa Mungu ni mwakilishi wa Mungu. Sisi watumishi tumegeuza, tunafanya vitu ambavyo sio utumishi, ila ni mambo ya matakwa yetu sisi wenyewe. Mathayo 10 kuanzia 6 inasema hivi, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na katika kuenenda kwenu. Tunatumwa hapa sasa. Hapa tunatumwa sasa. Baba yetu anatutuma au bosi wetu anatutuma sisi watumishi wake. Anasemaje 6? Twende pamoja. Mathayo 6, Mathayo 10:6 anasemaje? Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ukisikia kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, anamaanisha watoto wangu ambao wamekengeuka, wameacha kweli yangu, wanaishi maisha ambayo ni ya dhambi. Hao ndio kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Israeli ni nini? Ni watoto wa Mungu, inawakilisha watoto wa Mungu. Kondoo ni nani? Ni watu watenda dhambi huko nje. Anaagiza hapa Bwana wetu ambaye ndio tunasema mtumishi wa Mungu, sisi ni watumishi wa Mungu. Huyo Mungu sasa ambaye sisi ni watumishi wake, anaagiza, anasemaje? Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 7, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisemaje? Ufalme wa Mungu unakaribia. Huo ndio ujumbe wa kwanza tuliopewa na Mungu wetu ambaye ndo nani? Ndo bosi wetu sasa, sisi watumishi wake. Ametuagiza tuambieni watu tubuni, ufalme wa Mungu. Hey, anasemaje? Tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. Maana yake ujumbe wa kwanza tuliopewa ni kuambia wana wa Israeli waliopotea, tubuni, ufalme wa Mungu. Huo ndio ujumbe namba 1.
Hatujaambiwa waambieni watu utainuka. Hajatuambia waambieni watu umaskini unakuachia. Hajatuambia kwanza waambieni watu wachawi wanakuacha. Cha kwanza ametuambia tuambie watu tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. Maana yake injili kubwa yenye maana na kubwa yenye thamani duniani ni kuambia watu neno hili moja, tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. Hiyo ndio injili kuu na agizo kuu tuliopewa na Mungu wetu. Amen. Kwa hiyo wewe huwezi kuongea maneno mengi, mwambie mtu aisee, ufalme wa Mungu unakaribia, angalia njia zako. Ufalme wa Mungu unakaribia, angalia njia zako. Huo ndio ujumbe wa kwanza tuliopewa. 8 anasemaje? Takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Hili ni agizo la mwenye kazi. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, si ndio? Mwisho 10, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi anastahili posho lake. Maana Mungu anachosema ni kwamba kwenye kazi nao wapatie nyewe watumishi wangu, mkifika kule msianze kuwatoza watu fedha. Msiwatoze watu fedha kwenye hii kazi yangu. Mimi najua nyinyi ni wafanyakazi wangu, najua mnastahili posho lenu. Kwa hiyo kama sisi ni watumishi wa Mungu, tunatakiwa tufanye kazi sawa sawa na ambavyo Mungu angefanya akiwa wapi? Hapa duniani. Kwa kama Mungu angepata nafasi ya kuwa hapa duniani, akakutana na watu ili awaponye, angewatoza pesa? Hapana, na mimi sitozi pesa. Angewaambia sikuombei mpaka? Hapana. Sasa angemwambia tu uko tayari kuacha dhambi, ndio, anamuombea, mtu anapona. Amen. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni nani? Ni mwakilishi wa Mungu mahali pengine popote. Askari ni mtumishi wa Mungu. Kama Mungu angekuwa askari hapa duniani, angefanya kazi ya kiaskari, angefanya kama wewe askari? Daktari, Mungu angekuwa pale hospitalini saa hizi, angechomoa mimba za mabinti, angekula rushwa? Jiulize hili swali. Mtu yoyote kwenye kitengo chochote ni mtumishi wa Mungu. Hata wale ambao unaona nyie sio watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu. Mahali popote mtu anapofanya kazi ambayo ni mbadala wa Mungu, huyo ni nani? Mtumishi wa Mungu. Amen. Kwa kusema haya, Mungu wa mbinguni awabariki sana.